Anza kuwasalimia, waambie salamu alaikum. Kataba rabbukum, alafu wafikishie ujumbe wangu waja wangu walioamini, waambie Mola wenu kaandika ala nafsihi, yani maandiko haya ni mkataba wake mwenyewe, kajiandikia Mola wenu yeye binafsi, arrahmata, amejiandikia rehema. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba ulimwengu mbinguni na ardhini na baina ya mbingu na ardhi, kataba ala nafsihi fi kitabin, amejiandikia mkataba yeye mwenyewe kwenye kitabu chake, wa huwa maudhu'un indahu, kitabu hicho anacho mwenyewe. Mkataba gani kajiandikia? Kajiandikia huko, anna rahmati taghlibu ghadabi, siku zote rehema zangu zinashinda ghadhabu zangu. Kwa hiyo kama kuna jambo limefanywa la maudhi, kakerwa, kakasirika, hasira yake haitangulii mbele, hasira yake Allah imetanguliwa na rehema zake, rehema zake ziko mbele. Kwa hiyo kajiandikia rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usijisikie mnyonge, usikate tamaa kisa nimekosea sana, nimeharibu vya kutosha. Mola wako ni mwingi wa rehema. Yani maana yake maneno hayo, alzama nafsahu rahmata, Allah ameilazimisha nafsi yake rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Tafadhula minhu wa ihsana, hiyo ni katika kujipa yeye tafadhula, utukufu, ubora wa ihsana. Alafu yeye ndo anaonyesha mfano wa vitendo, yeye ni mwenye ihsani, ni mwema kwa viumbe wake. Wema wake unatangulia mbele sana kuliko ghadhabu zake. Annahu, amejiwekea makubaliano au mkataba ya kwamba man amila minkum sua, muna madhaifu, mna mapungufu, lakini yoyote kati yenu nyinyi viumbe wake anayefanya mabaya, anayekosea, bijahalatin, kwa kutokujua, kwa ujinga. Mazingira humchukua mtu wakati mwingine akafanya yasiyostahiki kufanywa. Bia ndo kwao alipozaliwa, alipolelewa, alipokulia, watu walevi, anatumwa akanchukulie kuto moja kule, hebu huyu mtilie pegi tatu, ndo kalelewa hivyo. Sasa huyu kunywa si ajabu, lakini baadaye akili yake ikishatengemaa akajua kumbe nilikuwa nakosea, anayo nafasi ya kurudi akakaa vizuri, na akirudi vizuri anapokelewa tu sawa sawa kwa Mola wake. Annahu man amila minkum sua bijahalatin, anayefanya uovu kwa ujinga kati yenu kwa kutokujua, yani maana yake man akhtaa minkum khati'atan min ghairi qasdin, anayekosea makosa pasi na kukusudia. Qala Mujahidun, hapa mwanawachuoni mmoja Mujahidi amesema, yani la yaalamu halalan wala haram, huyo kaishi kwenye mazingira hana uwezo wa kutofautisha halali wala haramu, yupo yupo tu ndo kakulia hivyo, maarifa hana. Wa min jahalatihi, na kutokana na ujinga wake, yani kutokujua kwake mambo, rakibal amra, akafanya jambo baya. Kwa huko kwao linafanywa tu, ni jambo la kawaida. Yeye ujuzi wa kujua hii dhambi, hii halali, hii haramu hana, kafanya makosa. Thumma taba min ba'dihi, alafu baadaye alipopata uelewa akatubu, sema siwezi kuendelea na mambo ya ujinga kama haya. Akatubu baada ya kufahamu, wa aslaha, baada ya toba hakurudia tena makosa yale, akatengenea, akawa ni mtu mwema. Atakayefanikiwa kufanya mabadiliko ya maisha yake, akaacha maovu, akaenda kwenye wema, fa annahu ghafuru rahim, Mola aliyejiandikia rehema atamkuta ni mwenye kumsamehe na kumrehemu mtu kama huyo. Anawakubali watu wanaojirekebisha, anawakubali na kuwapenda watu wenye kutubia.
Kama alivyosema, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wanaokosea kisha wakatubu, na anawapenda wale wanaopenda kujisafisha, wanaopenda kujitahidi kuishi maisha yasiyo na mazagazaga mengi. Mutatahirin sio wanadhifu wanaojua kuvaa na kupiga pasi, wale wanaojitahidi kuto kukosea. Ikitokezea kakosea mara moja, haraka anakuwa mwepesi wa kutubu, kuomba msamaha, na harudii tena kosa hilo hilo siku zote. Allah huwa anawarehemu viumbe wake, waja wake. Yani thumma taba min ba'di dhalika dhanb, kakosea halafu akatubu baada ya kukosea kwake. Wa aslaha amalahu, halafu akatengeneza amali yake, akafanya vizuri badala ya vile vibaya alivyokuwa anafanya. Fa inna Allaha yaghfiru lahu, mtu anayejirekebisha Allah humsamehe hata awe kafanya dhambi ya aina gani, Allah anamsamehe. Wa huwa wa'dun bil maghfirati warahmati liman taba wa aslaha. Hii ni ahadi njema ya Allah kwamba anatoa msamaha, anamsamehe kila ambaye katubu kosa lake halafu akafanya vizuri badala ya vibaya. Alikuwa anafanya vibaya, lakini siku aliyosema basi inatosha, kaacha kweli kweli, akafanya vyema badala ya vibaya. Mtu kama huyu anasamehewa hapa duniani mpaka kesho akhera. Hivi ndivyo Allah alivyojiandikia. Ni kama aya za mwanzo za Suratu Muhammad. Aya hii, aya tatu za mwanzo za Suratu Muhammad, Allah amesema hivi: alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wanaokufuru na wakawa ni kikwazo kwa watu wengine kuiendea njia ya Allah. Kakufuru yeye na anataka watu wote walio chini yake wakufuru. Yeye kakufuru na anataka watu walio chini yake wakufuru. Msimamo wetu sisi uwe huu: marufuku kukubali dini, marufuku kufanya kheri, marufuku kumfata Muhammad. Kwa hiyo watu wakamsikiliza yeye badala ya kuangalia hoja na dalili, ukweli uko wapi. Yeye anasikilizwa na watu wake, watu wakamfata wakamtii. Kwa hiyo mtu anayekufuru akatengeneza na kuandaa mazingira ya kwamba na watu wengine wakufuru kama alivyokufuru yeye, adalla a'malahum, watu hawa amali zao zinazoonekana njema zinakuwa ni kazi ya bure. Maana hakuna kafiri aliyokuwa hana kheri yoyote. Inawezekana kafiri dhalimu, lakini ana manufaa kwa watu wengine, watako lake anaowakubali, anafanya kheri zake nyingine. Kwa hiyo kafiri asiyeelewana na Mola wake, asiyekubaliana na haki ikimfikia, anayoonekana mazuri kafanya, Allah hayakubali, yanapotea bure. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, wakatenda mema kwa mujibu wa imani yao, imani yao ikathibitishwa katika matendo. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad, ambayo ni Qur'ani. Kafara anhum sayiatihim, hawa nao walioamini wanatenda na wao hawasalimiki na makosa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, lakini Allah anasema hawa walioamini watendaji, kafara anhum sayiatihim, Allah anawasamehe makosa yao. Wa aslaha balahum, na anawatengenezea mambo yao duniani na akhera. Maneno haya yanakoroga akili kwa mtu ambaye haijatulia akili yake. Hawa wote si binadamu? Huyo Allah sikawaumba mwenyewe? Inakuwaje wengine awakandie, wengine awabebe, aseme ninawasamehe, na wote wamekosea? Hawa anaowaona wabaya wamekosea, na hawa anaowasifia wameamini wanakosea. Kwa nini aseme hawa anapoteza mema yao na hawa anawasamehe makosa yao. Itakuwa sizo elementi za ubaguzi, upendeleo. Anachunuka, hawa kawapenda, hawa kawachukia. Hapana, sio hivyo, kuna sababu. Angalia vizuri hoja. Kasema alladhina kafaru, Allah ni muumba na hawa viumbe wake kawaumba kwa lengo. Kwa nini kama ni viumbe na wanamfahamu au wanafahamishwa muumba wao, kwa nini wampinge, wamkanushe, wamkatae? Kukufuru ni kukataa. Kwa hiyo kiumbe kaumbwa, anahudumiwa, anagharamiwa, halafu anakuwaje jeuri kwa anayemhudumia? Moyo unapiga, damu inaenda mwilini, we unavuta pumzi, unaingiza ukatoa, unaingiza, si yako, yuko mwenyewe aliyemiliki hivyo vitu, we unatumia tu. Kakupa afya, riziki, vyakula unapata. Kwa nini wewe kiumbe uwe mshupavu kiasi hicho kumshupalia muumba wako ambaye anakuhudumia? Si discipline, si adabu. Halafu si kama ulitakiwa utumie akili yako tu peke yake kujiendesha. Hapana, kaleta ujumbe wake, katuma mjumbe, kampa mwongozo, vyote unavikataa, halafu upendwe tu. Na aya imesema kafaru wasaddu an sabilillahi, yani anatengeneza mtu timu kabisa ya ushindani, yeye anakufuru, anatengeneza na watu wengine wakufuru kama yeye, watengeneze mashindano mpaka kupigana vita. Wale wanaomkubali muumba wao wapambane na wanaomkataa muumba wao, halafu bado utataka wapendwe tu wanaopigana vita dhidi ya muumba wao. Hawa Allah kasema adalla a'malahum, kwa misimamo yao hii ya jeuri anawakatalia kila wanachokifanya, hata vile vinavyoonekana vizuri vinakuwa ni kazi ya bure, kwa sababu wamepewa utaratibu, wameukataa huo utaratibu. Kwa huo utaratibu ndo ulikuwa uwe na uwezo wa kuyakusanya, kuyahifadhi mazuri yao. Ni imani, wameikana imani, kwa hiyo mazuri yao hayana pa kuhifadhiwa, yanapotea bure. Walladhina amanu, hapo ndo iko hiyo imani, walioamini ujumbe nilioutuma wameamini, waamilu salihati, alafu imani yao inapelekea kile walichokiamini wanakitia kwenye utendaji, wanakifanyia kazi. Wameamini, ni waumini watendaji. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, halafu wanauamini ujumbe ulioteremshwa kwa Muhammad. Muhammad kapewa kitabu cha Qur'ani, wameikubali Qur'ani, ni aya ambazo maneno ya muumba wao. Kwa hiyo ingawaje hawa wanakosea, lakini wanakosea by mistake, bahati mbaya. Na anayekosea kwa bahati mbaya akijua tu kosa lake anakuwa mwepesi kujuta, kuomba msamaha, kutubia, anafanya hivyo. Kapewa utaratibu, ukijisikia umekosea basi jirekebishe. Anajirekebisha. Hawa wanaokubali haki ikija, Allah ndo kasema kaffara anhum sayiatihim, kwa sababu wanafuata utaratibu, makosa yao Allah anayasamehe. Wa aslaha balahum, anawatengenezea na msimamo wao wa maisha ambao utawafaulisha duniani na akhera, anawatengenezea mambo yao. Kama atatokea mtu kuhoji kwa nini pana ubaguzi kama hivi, hawa hawakubali, na wakati wanafanya mazuri anasema anayakataa. Hawa wanaosifiwa wazuri, kumbe na wao makosa wanayo, anasema atawasamehe. Kwa nini? Akatoa jawabu Allah akasema, dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u albatila, hii ni kwa sababu hawa wanaokufuru mwongozo wanaofuata wao batili, na ukifata kitu batil huwezi kufanikiwa.
Wanafata mwongozo siwo. Ittabau albatila, wanafuata batil. Wa anna alladhina amanu, na hawa walioamini, ittabau alhaqa min rabbihim, wao wameifuata haki kutoka kwa Mola wao. Hawa makafiri hiyo haki ndo wameikataa, wameipinga. Hawa waumini wanaishi kwa kuifuata hiyo haki. Kwa hiyo hata kama wanakosea kwenye hii haki wanayoifuata, wamepewa njia za kurekebisha au kusawazisha makosa yao. Utakuta kwenye Qur'ani ukisoma aya zipo za kumbembeleza aliyekosea. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, kama waumini mnakosea, lakini tubieni basi hayo makosa yenu, lakini mkitubu mtubu toba ya kweli. Na ziko nyingi aya kama hizo zinazowapa waumini wenye kukosea utaratibu wa kusawazisha makosa yao kabla hawajaondoka juu ya uso wa ardhi, ili waende kwa Mola wao salama. Hawa makafiri wamekataa hayo, kwa hiyo wamepoteza kila kitu kwa kukataa kwao haki. Waumini wanapata faida ya kila kitu kwa kuikubali kwao haki. Dhalika bi anna alladhina kafaru, Allah amehukumu hivyo kwa sababu hawa makafiri ittabau albatila, wanachokifata miongozo yao ni miongozo batil, haki ipo hawaitaki. Wa anna alladhina amanu, na hawa waumini ittabau alhaqa min rabbihim, wamefuata haki kutoka kwa Mola wao. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, kama hivi ndivyo Allah anavyowapigia watu mifano yao. Anaongea Allah kwa lugha ya mifano wapate kufahamu. Sasa na hapa akasema kama hivyo kumwambia mtume wake, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, na wanapokujia wale walioziamini aya zetu, faqul salamun alaikum, waambie amani iwe juu yenu, watolee salamu. Kesha uambie kataba rabbukum ala nafsihi rahmata, Mola wenu yeye mwenyewe kajiandikia mkataba wa rehema, kwamba yeye ni mwenye rehema. Annahu man amila minkum su'an bijahala, anasema atakayefanya kosa kati yenu kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi wa aslaha, halafu akatubia kosa lake akatengeneza yale aliyoyaharibu, akawa mwema badala ya kuwa mbaya, fa annahu ghafuru rahim, Allah anamsamehe mtu kama huyo na anamrehemu, kumtoa kwenye maafa njia ya motoni akampeleka kwenye saada njia ya peponi. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil wa anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim. Hawa watu tofauti, kafiri na mu'min ni watu tofauti kabisa, na lifestyle zao zinatofautiana pia. Wakadhalika nufassilu alayati, kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya, yani tunaelewesha kwa lugha inayoeleweka, tunasema kwa lugha inayofahamika. Aya ziko wazi hizo. Kama fassalna fi hadhihi surati, kama tulivyofafanua kwenye sura hii, ad-dalaila walhujaja, kwenye sura hii tumetoa dalili na tumeongea kwa hoja, tunajenga hoja ala dalalati almushrikin, zinazoonyesha upotovu wa washirikina. Hawa washirikina ni watu wabaya, na tunathibitisha ubaya wa washirikina kwa dalili na hoja tunajenga. Kadhalika basi, kama tunavyofanya hivyo, nubayinu wa nuwaddihu lakum, tunakubainishieni na kukufafanulieni, kukuwekeeni wazi nyinyi waumini, umura dini, mambo ya dini yenu. Hakuna mtakachofichwa, mnaelezewa vitu kwa uwazi kabisa. Mambo ya dini yenu tunakufahamisheni kwa uwazi uliokamilika, yanaeleweka. Walitastabina sabilul mujrimin, tunafanya hivi ili tupate kuitofautisha njia wanayopita wenye makosa, ukiifananisha na njia wanayopita waumini wanaopatia. Hizi njia zao tofauti.
Ujue mtu akifanya hivi anakuwa kakosea, na mtu akifanya hivi ndo anakuwa kapatia. Tunaweka wazi njia ya watu wenye makosa ijulikanwe. Kwa nini wanakasirikiwa ieleweke. Kwa nini hayakubaliwi mambo yao, sababu zinatolewa na hoja zinawekwa. Yani walitatawadaha watadhhara, tunafafanua vya kutosha ili mambo yawe wazi na yadhihiri, idhihiri, ionekanwe. Tariqa almujrimin, njia ya maisha ya watu wenye kukosea upande wa Mola wao. Fayankashifa amrahum, jambo la watu wakosefu litakuwa liko wazi, linaeleweka na kila mtu. Watastabina subulahum, na njia wanazopita, lifestyle zao zifahamike, watu wafahamu wanaoishi hivi wanakosea na wanaoishi hivi ndo wamepatia. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, annahyu ni katazwa. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, mimi nimekatazwa, an a'buda alladhina tad'una min dunillah, mimi nimekatazwa kuabudia munaoabudia nyinyi badala ya Allah. Hata kama kuabudu sanamu ndo sera ya taifa, hata kama nitalaumiwa kwa kutokuheshimu sera za taifa na nilaumiwe, lakini nimekatazwa mimi kuabudia mnavyoabudia nyinyi badala ya Allah. Yaani nyinyi makhluku mmeumbwa, na hivi mnavyoviabudia ni miongoni mwa vilivyoumbwa. Kwa nini muabudie vitu vinavyotengenezwa na muache kumwabudia anayestahiki kuabudiwa, aliyewaumba nyinyi? Muna ugomvi naye upi? Sasa hamwezi kunilazimisha mimi niabudie sanamu wakati ninamfahamu anayestahiki kuabudiwa, ninamheshimu na ninatii maagizo yake. Sasa mimi ninayemwabudu amenikataza kuabudia munavyoabudia nyinyi. Inni nuhitu, mimi nimekatazwa. Tena ipo amri hapo kapewa kwamba haya maneno sio maneno yake, hajayabuni yeye kutoka kichwani, kaamrishwa kama alivyoambiwa, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, waambie enyi makafiri. Na anajua hili neno hawalipendi, lakini imekuja aya hivyo hivyo kaambiwa awasomee. Hawapendi kuitwa makafiri hivyo, japo wanakufuru kweli, lakini hilo jina wanalichukia. Ikaja qul ya ayuhal kafirun, enyi mliokufuru, yani mmekataa mpango wa Mola wenu, mmekataa maagizo yake, hamumtambui. La a'budu ma ta'budun, mimi siabudu hivyo mnavyoviabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtamwabudu ninayemwabudu mimi. Maana hamjamkubali, eti mtamwabudu vipi? Yamekuja maagizo hayo walipomtaka, basi tuondoshe ugomvi, tutatesana mpaka lini? Tushachoka sasa kufanya hujuma hapa za mauaji na nini. Kwa hiyo hebu tukubaliane Muhammad, tutamtambua Mungu wako mwaka mmoja na wewe kwa mwaka mwingine uwatambue waungu wetu. Tuabudu kwa zamu. Mwaka mmoja tunaabudu kwa mujibu wa dini yako, na mwaka unaofuata wewe na watu wako muabudu kwa mujibu wa dini yetu. Tutengeneze maridhiano. Kaambiwa maridhiano hayo hayakubaliki.